A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao unzila fihi alquran, Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani ndani yake. Ni mwezi wa kuchuma kila aina ya mambo mema, ni mwezi wa kujibidiisha kwa kila jema, lakini ni mwezi wa kupambana na kila aina ya matamanio mabaya. Kwa sababu hiyo basi, tumeona tusiache faida ya kuisikiliza Qur'anul Karim, matamshi yake na maana zake. Hivyo tumefungua darsa ya tarjama ya Qur'anul Karim, na leo insha Allahu Taala tutaanza na Suratul Fatiha. Katika darsa hizi tutakuwa tukiangalia vitu vinne. Kitu cha mwanzo tutakwenda kuangalia khaswaisu sura. Kitu cha pili tutaangalia muhtawa sura. Cha tatu tutaangalia fadhilatu sura, na cha nne tutaangalia tafsiru sura. Jambo la mwanzo tutaangalia jinsi sura ilivyojipwekesha kwa sifa zake kutokana na sifa za sura nyingine zilizomo ndani ya Qur'anul Karim. Lakini kipengele cha pili tutaangalia yale ambayo yamebebwa na ile sura, imebeba nini? Na kitu cha tatu tutaangalia fadhila za kuisoma sura hiyo, na cha mwisho tutakwenda sasa kutafsiri, kuitarjama hiyo sura. Tuwe pamoja ili tuweze kupata faida katika kila kipengele ambacho tutakuwa tukikitolea darsa. Tutaanza na Suratul Fatiha na kipengele cha mwanzo ambacho kitakuwa ni khaswaisu sura, yaani jinsi Suratul Fatiha ilivyojipwekesha kutokana na sifa zake, kujipwekesha na sifa za sura nyinginezo. Kila sura katika Qur'anul Karim ina sifa zake mahsus. Sifa hizo haziwezi kufanana na sura nyinginezo zilizomo ndani ya Qur'anul Karim. Na vivyo hivyo hata Suratul Fatiha ina sifa zake mahsusi ambazo hazifanani na sifa za sura nyingine ndani ya Qur'anul Karim. Suratul Fatiha ni sura ya tano kiuteremsho, lakini ni sura ya kwanza kiutaratibu na kimpangilio wa sura zilizomo ndani ya mashafu. Ukiangalia sura ya kwanza kuteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sura gani? Katika mtiririko wa nambari hii kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 114, Suratul Fatiha ni sura ya kwanza, ni sura ya tano. Lakini katika mpangilio wa Qur'anul Karim, uandishi wake, Suratul Fatiha ni sura nambari 1. Suratul Fatiha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kuwa na aya 7 kwa ittifaqul ulama, wanachuoni wanakubaliana Hivyo ya kwamba Suratul Fatiha ina aya 7, nayo imeteremshwa Makka biqauli jamhur, kwa kauli ya maulama, kauli ya jamhur. Na kwa ushahidi huo ni riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib pamoja na Ibn Abbas na Abi Maisara ambaye ni Amr bin Sharhabil al-Hamdani al-Kufi, na hayo utakuta katika At-Tabaqatul Kubra Libni Saadi juzuu ya 6 ukurasa 106. Suratul Fatiha. Lihadhihi sura makanatun khassa baina sairi suwari al-Qur'ani al-Karim. Sura hii ambayo ni Suratul Fatiha ndio sura ya ufunguzi, sura ya mwanzo ukifungua Qur'anul Karim, kitabu yani mushaf. Sura hii ina nafasi yake mahsus ukilinganisha na sura nyinginezo. Ukiangalia katika kipengele nambari 1, takhtalifu suratul Hamdi an sairi suwari al-Qur'ani fi lahniha wa siyaqiha, ya kwamba Suratul Fatiha inatofautiana na sura nyingine zilizomo katika Qur'anul Karim katika lafdhi zake pamoja na mtiririko wake wa mpangilio wa aya zilizomo ndani ya sura hiyo. Fasiyaqu suwari al-ukhra yu'abbiru an kalami llahi, ukiangalia mpangilio na mtiririko wa aya za sura nyinginezo zilizomo ndani ya Qur'anul Karim utakuta zinazungumzia kuhusu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. For example, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah anasema naapa kwa siku ya Kiyama na naapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Au idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusura Mwenyezi Mungu na ushindi. Au katika sura nyingine, tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na yeye pia ameangamia. Ukiangalia hizi sura na sura nyinginezo, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala asema. Ayati zinazungumza habari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazizungumzia au anaziamrisha. Lakini kinyume na Suratul Fatiha, yu'abbiru an kalami ibadillah. Suratul Fatiha huzungumzia maneno ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani fi hadhihi sura arada Allahu an yu'allima ibadahu kaifiyata khitabihim lahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka katika sura hii kuwafundisha waja wake jinsi ya kumsemesha. Vipi utataka kumsemesha Mwenyezi Mungu? Kwa namna gani utamsemesha Mwenyezi Mungu? Wa munajatihim iyyahu, na vipi utanong'ona na Mwenyezi Mungu? Vipi? Katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsomesha mja, anamfundisha mja jinsi ya kumsemesha. Na ndio maana ukiangalia imeanza na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Unaona hichi kipande cha mwanzo sura imeanza kutaja sifa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mtu akiwa mbele ya kiongozi wake ambaye anataka kuongea naye au kumuomba kitu, basi huanza kwanza kumsifia. Bwana, wewe ni mtu mzuri, kiongozi mzuri, muadilifu, mpenda watu, mwenye huruma. Japokuwa huyo mtu atakuwa katili, atakuwa ni mdhulumaji, lakini ukitaka kusema naye kwanza unatanguliza sifa za kumsifia. Sifa hizi zinaulainisha moyo wake juu ya kuwa na roho mbaya kiasi gani, basi anapata kujiona na yeye ni katika watu wasafi na wanahuruma. Na hivyo hivyo ukiangalia Suratul Fatiha, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na sifa ya kumsifu yeye. Mja anaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Hakuna anayesifika na sifa nzuri isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sifa hizi nzuri, yeye Allah ndio mamba ya hizi sifa, na hawa wengine wote ni tawi za sifa hizi, lakini asli ya sifa nzuri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii Suratul Fatiha yuabiru an kalami ibadillah, inafafanua, inaelezea mazungumzo ya waja wa Mwenyezi Mungu kuzungumza na Mola wao, tofauti na sura nyinginezo. Suratul Fatiha, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ya kwamba mja anaweza kuongea na Mola wake bila ukati ukati, ya kwamba mpaka apitie kwa nani, kwa nani, kwa nani ndo amfike Allah Subhanahu wa Ta'ala, au nani ndo amsemee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Fatiha inaweka bayana na inatufundisha ya kwamba tunaweza kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na ukati ukati wa aina wowote. Ndio ukiangalia katika miongoni mwa aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anatuelezea, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu, kwa dhamiru al-khitab, dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa, na sio kwa dhamiru la ghaibe, bali kwa dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa, bimaana yupo hapo mbele yako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, tuongoze bimaana anta, wewe. Kwa hiyo Suratul Fatiha inatufundisha jinsi ya kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na ukati ukati. Na kwa nini basi isiwezekane kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani kibaya hasa umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka usiweze kusema naye bila ukati ukati? Ukiona unasema na Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja na unaoyataka bado hayajawa, basi kuna mawili katika hayo. Moja kubwa ni kwamba kanuni ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo haitambui. Suratul Fatiha katika miongoni mwa khasaisu zake, hususan zake, miongoni mwayo ni hilo tulilolielezea, kutofautiana na sura nyingine zilizomo ndani ya Qur'anul Karim. Miongoni mwa khususiyati za Suratul Fatiha ni kwamba Suratul Fatiha, Suratul Hamdi asasul Qur'an, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya sura hii kuwa ndiyo msingi, ndiyo mama wa Qur'anul Karim.
Na maana ya Qur'ani yote ipo ndani ya Suratul Fatiha. Taanza kujiuliza maswali, kivipi mpaka maana za sura zote ziliomo katika Qur'anul Karim ziwe zimebebwa eti na Suratul Fatiha? Kivipi? Tutakwenda tutaona mbele. Yapokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia Jabir bin Abdullah al-Ansari, ala uallimuka afdala suratin anzalaha Allahu fi kitabihi? Qala Jabir, bala bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, allimniha. Fa'allamahu alhamda umma alkitab wa qala hiya shifaa'un min kulli da'in illa sama wasamu almaut. Katika riwaya yapokelewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Jabir bin Abdullah al-Ansari, ewe Jabir, hivi nisikufundishe sura iliyokuwa bora zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika kitabu chake kitukufu? Jabir bin Abdullah al-Ansari akasema, ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Nifundishe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfundisha Suratul Fatiha, umma alkitab, mama na msingi wa Qur'anul Karim. Umma alkitab bimaana asasul Qur'an, ni msingi wa Qur'anul Karim. Na kuna sababu ya kuitwa ummul kitabu, tutakuja kuona hapo mbele tukiangalia majina ya Suratul Fatiha. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa hiya shifaa'un min kulli da'in, nayo hiyo Suratul Fatiha ni pozo kwa kila ugonjwa. Sasa ndio utawakuta wale ambao hawaijui Qur'anul Karim kuwa ni muujiza, wanasema kuna maradhi Qur'ani haiwezi kutibu. Huu ni upungufu wa maarifa ya kuitambua Qur'anul Karim. Qur'anul Karim, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Suratul Fatiha, wa hiya shifaa'un min kulli da'in, kwa maana ya kwamba ni pozo, ni dawa, ni ponyo la kila aina ya ugonjwa unaojua wewe, ikiwa ni ugonjwa wa kibaiolojia au ni ugonjwa usiokuwa wa kibaiolojia. Suratul Fatiha inatibu. Ni imani tuliyotakikana hapo, illa sam, isipokuwa umauti peke yake. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, hususiyati zipo nyingi, lakini kwa leo tutosheke na hizo hususiyati mbili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tukimalizia, anasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, ma anzala Allahu fi taurati wala fi zabur wala fi lqurani mithlaha. Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu hajawahi kuteremsha katika Taurati wala katika Zabur wala katika Qur'ani yenyewe mfano wa Suratul Fatiha, mfano wa sura iliyokuwa bora zaidi na yenye mambo makubwa zaidi isipokuwa Suratul Fatiha, kwa maana wahia ummul kitab, nayo ni msingi wa Qur'anul Karim. Suratul Fatiha ina mambo makubwa, tutakuja kuyaelezea katika yale yaliyopokelewa, na mengine huwezi kuyapata isipokuwa kwa tajruba. Khairul kalam ma qalla wa dalla.